An announcement.
Nina tangazo.
Jesus said on the cross, he said, "It is finished."
Yesu akaenda msalabani, akasema msalabani, imemalizika, imekwisha.
What was finished?
Ni nini kilichoisha?
The power of darkness was fixed.
Nguvu za giza ulikuwa umekabiliana naye shetani aliwekwa mahali pake
And the devil was put in his place by the covenant of the blood of Jesus.
na damu.
I declare now, victory over your life.
Natangaza sasa,
Victory over your life. Victory over your life. Victory over your life. Victory over your life.
Hallelujah.
Listen to me.
Nisikilize,
There is a time the sons of God, the saints,
kuna wakati ambao watakatifu
were called before the Lord.
waliitwa mbele za Bwana,
And the Bible says the devil
na Biblia inasema shetani
also went.
pia naye akatokelezea pale,
God saw him.
naye Mungu akamwona shetani.
We want our space.
Tunataka nafasi, tunataka kuabudu,
We want to worship. And if there is any agenda of the enemy,
na kama kuko na kazi yoyote, mpango wa shetani
I am announcing as a man of God, there is no place for the devil.
ya kwamba mahali hapa hakuna sehemu ya shetani.
Even these chairs are full of fire.
Hata hivi moto tumejaa moto wa kilete katika jina la Yesu.
Where are people in this house?
Watu wako wapi katika nyumba hii?
Yahweh Sabaoth. Yahweh Sabaoth. Yahweh Sabaoth. Kanisa kuimba. Yes. Leta kitu, leta beat. Sabaoth, Yahweh. Sabaoth, Yahweh. Listen. KGC.
KGC.
Yahweh Sabaoth. Tuimbe pamoja. Sabaoth, Yahweh. Hey, Yahweh. Sabaoth, Yahweh. Ila mama. Sabaoth, Yahweh. Sabaoth, Yahweh. Hey, Muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu ewe mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashindwa. Hey! Ni nani atayesimama mbele zako? Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu ewe mfalme. Sijui kama mnanisikia. Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu ewe mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashindwa. Ni nani atayesimama mbele zako? Sijaona kama wewe. Hii nyumba si watu wenye aha. The people with the seal. Nenda kushangaa. Waimbaji, tupeleke ibada, tupeleke ibada. Hey! Lazima tufike. Hey, malababa shandes kadesh. Kama kuna mtu anaabudu, mimi nitamwabudu. Ah! Kinina mama shanda la baba shetete. Ona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu ewe mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashindwa. Ni nani atayesimama mbele zako? Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu ewe mfalme, kwa jina lako Oh yes.
Iliyo ngumu,
Iliyo ngumu kwako, yote unaweza, muumbaji wa vyote.
yote unaweza, yote. Hey.
Pokea utukufu Yesu.
Yes.
Pokea utukufu.
Ninashukuru kwa wale ambao wanapiga makofi wanaelewa. Yes. Hey. Woo! Viwango vinapanda. Woo! Tunainuka viwango vingine. Woo! Inawezekana na Bwana. Ninasema inawezekana na Bwana. Inawezekana na Bwana. Inawezekana na Bwana. Inawezekana, inawezekana. Inawezekana.
Yote unaweza.
In the book of 2 Samuel chapter 3.
Katika kitabu cha Samueli wa pili 3,
2 Samuel chapter 3,
Samueli wa pili 3:1,
verse 1. And there was a long battle
na kukawa na vita vikali, vita virefu
in the house of David and the house of Saul.
katika nyumba ya Daudi na nyumba ya Sauli.
But something that impresses me is this.
Lakini kitu ambacho kinanipendeza ni hichi.
The Bible said that the house of David grew stronger.
Maandiko yanasema kwamba nyumba ya Daudi ikakuwa ikiendelea kupanuka,
Stronger. They became stronger.
ikawa na nguvu, ikaendelea kupata nguvu.
But the house of Saul
Lakini nyumba ya Sauli ikazidi kuwa dhaifu.
grew weaker. Saul is representing the spirit of rebellion
Sauli anawakilisha ile roho ya uasi na kutotii.
and disobedience. But David is representing the heart of God.
Lakini Daudi anawakilisha moyo wa Mungu.
If you are here and you carry the heart of God, as you worship, the power of strength, strength, the power of strength is coming upon you now.
Ikiwa uko hapa na unabeba moyo wa Mungu, unapoabudu, nguvu, uwezo wa nguvu unakushukia.
Listen, some of you are taking this thing for granted.
Wengine tunachukulia kwa mzaha, lakini nakwambia
But I'm speaking that as you continue worshiping, God is lifting you, He's empowering you, He's healing you, He's taking to another level.
unapoendelea kuabudu, Mungu anakuinua, anakutia nguvu, anakujenga, anakupeleka viwango vingine.
I wish you say yes.
Nitamani ungesema ndio.
Never be used to God.
Usimzoee Mungu, usimzoee Mungu.
Never be used to God. It might be your word right now.
Inaweza kuwa ni neno lako hivi sasa.
The Bible says the house of David grows stronger.
Maandiko yanasema nyumba ya Daudi ikazidi kuwa na nguvu.
I pray them that are of the lineage of David, may you grow stronger in this service.
Naomba wale ambao ni kizazi cha Daudi kawe na nguvu katika ibada, kawe na nguvu.
May you grow stronger. Muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu, ewe mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashindwa. Ni nani atayesimama mbele? Tuko pamoja kanisa? Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu. Waimbaji, ewe mfalme, sijaona,
Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu, ewe mfalme.
kwa jina lako,
Kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashindwa.
hey,
Nani atayesimama mbele zako?
sijaona,
Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu, ewe mfalme.
hey, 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 kwa jina lako,
Kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashindwa.
yes, hey,
Nani atayesimama mbele zako?
hey, umoja,
Umoja tangu mwanzo, unapitwa na mawazo, Sijaona kama wewe, nguvu zako Bwana wangu zinatisha.
Mwambie tena.
Mmoja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa yako Bwana ni makubwa.
Kimbilio la vizazi.
Kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe, nguvu zako Bwana wangu zinatisha.
Bahari ya kutii,
Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, Muumbaji wa vyote, nini Bwana wangu, iliyo ngumu kwako, yote unaweza, Muumbaji wa vyote, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, Muumbaji wa vyote, nini Bwana wangu, iliyo ngumu kwako, yote unaweza, Muumbaji wa vyote, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, Muumbaji wa vyote, nini Bwana wangu, iliyo ngumu kwako, yote unaweza, Muumbaji wa vyote.
Yote unaweza.
Pokea
Utukufu
utukufu na sifa zote, Bwana pokea, pokea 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 utukufu
Na sifa zote kwa madhabahu.
sifa zote,
Pokea,
pokea
patia Bwana utukufu.
utukufu na sifa zote, Out of my belly shall flow rivers, yes, rivers. Hey, yeah.
Gospel to all nations before the end. Injili kwa mataifa yote before,
Kabla mwisho.
kabla mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, nashukuru sana. Ni injili ambayo ilihubiriwa, na ndio tuelewe. Kwanza nitakuweka katika maandiko tupitie kidogo ili ukaelewe ni nini nayozungumzia. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, katika Mathayo ni kitabu tumekuwa tukisoma sana. Tumefika. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, ni Mathayo 24 huwa inaongelelea sana katika hizi nyakati za mwisho. Utasoma tena ukienda nyumbani, maana neno la Mungu ni lipya kila siku. Lakini tutaanza hapo kuanzia mstari wa 7. Pastor John, sijui kama utanisomea.
Na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mupate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Akawa anasema kutakuwa na njaa, kutakuwa na kusalitiana, kutakuwa taifa litaondoka kupigana na lile lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kutakuwa wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki na wataua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili yangu. Tena inasema ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana, kushukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Yesu Kristo alikuwa ana insist na anaelezea wale wanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema wengi kutakuwa na upendo utapoa. Tuko katika hiyo majira. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kanisa upendo umepoa. Katika hata madugu zetu upendo umepoa. Bwana Yesu apewe sifa. So hilo tu ni hapo ukisoma hapo mwanzo atasema huo ulikuwa ni mwanzo wa utungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini 14 inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda wa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona katika siku hizi hata kwa mitandao karibu kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho wa Mungu alikuwa ananifunulia hii ni wakati wa mwisho, na kila nafsi inataka imjue Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nasema Injili itahubiriwa na ndipo pale mwisho utakapokuja. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona tumepewa mfano mingi, taifa kupigana, watu kuuana, lakini injili ikihubiriwa kwa wote, hapo ndipo Kristo atarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Roho wa Mungu akawa ananielekeza, ndio maana amemwaga hii spirit ndani yetu ili tutoke tukawahubiria wengine, ili tutoke tukawaambia hii habari ya ufalme. Bwana Yesu apewe sifa, ili tukaokoe wengine hata kutoka kwa moto, ili wakamjue Yesu Kristo na ufalme wetu sisi. Na katika kila ufalme huwa kuna yule king. King anaitwa nani? Na kuna mfalme ambao mfalme wetu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Roho wa Mungu alikuwa ananielekeza ili wakamjua ni lazima waokoke mwanzo, maana huo ndio mlango wa kumjua Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi tulioko katika ufalme kuna zile rules Kristo anataka tukajue, ili tukaketi katika zile rules ama katiba ya ulimwengu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ulio na kuhani wetu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. So kanisa saa hii, hata katika tuko katika nyakati za ushungu, hivyo hivyo Kristo anataka tukawe na umoja, hivyo hivyo Kristo anataka tukasimame, tukaungana na ataachilia neema, maana hili neno lake ni lazima litahubiriwa kwa mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu ya Yohana ndiposa akawaambia, tafadhali mimi nawaita rafiki zangu, maana nyinyi ni zaidi ya watumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaambia, maana nyinyi nishawajulisha mambo mengi ambayo yanahusiana na Baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nendeni mkazae matunda yanayokaa. Matunda yanayokaa ni nini? Ni tukiashiria mbegu, tunaashiria mbegu iliyo hai. Bwana Yesu apewe sifa. Mbegu ambayo ukiizaa itakuwa na itoe matunda. Hivyo ndivyo Kristo anataka tukafanye kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi wewe ni mzee, ni mama, haijalishi wewe ni nani ama uko na cheo gani, lakini ile linafurahisha Yesu Kristo ni hiyo kuzaa matunda na tukafanya wengi wana wa ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Maana aliangikwa msalabani, hakutaka hata mmoja akapotee. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa tuko katika hizi nyakati, maana neno likasema watajuaje kama hawajahubiriwa? Bwana Yesu apewe sifa. So lazima tutoke. Bwana Yesu apewe sifa. Kisha Roho wa Mungu alikuwa ananisaidia, ananinogezea, yani si kwa hii wiki, ni hiyo ilikuwa ni tabia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo hakuna hata siku moja alikaa mahali pamoja. Alikuwa akiona ametembea huko Samaria na kokote alienda alitenda mema, akipata watu ambao wanamuudhi hivyo hivyo anawapenda. So ni lazima tuvawe na upendo wa Yesu Kristo. Maana juzi nikasema Kristo akituita rafiki, kuna zile tabia tutaiga za rafiki, maana Kristo niwe rafiki yetu na mimi na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. I'm very sure nikiungana na mchungaji wa Shela, kuna zile tabia nitaiga zake na yeye ataiga zangu, maana tutaanza kufunuliana mambo ya siri na mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo hivyo Kristo ameweka wazi kanisa, ametusaidia kujua siri za mbingu ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. So anataka tukainuke, tukahubirie na wengine, tusiwe watu wa kupoa, maana wa upendo tunaambiwa utapoa, lakini mwenye atavumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, mimi sitakwambia kutakuwa kuzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Huko tuendako ni Baba tuajuae, maana majira yashatabiriwa, lakini katika hii hali ataashiria neema ya upite salama. Bwana Yesu apewe sifa, maana mwenye haki wake anaenda kuishi kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Na usiseme ni rais wetu mbaya, la hasha. Hakuna venye mtu ako UK na mwingine ako wapi, tunaongea lugha moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kila pahali ni kubaya, lakini ukiwa na Roho wa Mungu atakusaidia ujue tuko nyakati gani. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko nyakati gani? Tuko katika nyakati za mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu kutakuwa na njaa. Saa hii tunaiona njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Saa hii tunaiona njaa, Lakini Kristo ni mwema. Wewe ukimwamini atafanya vile vile mlango wa kutokea kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ile Kristo anaangalia si magorofa uko na yangapi, si umekuwa na show kanisani wapi, si umefanya nini ama anataka tuzae matunda ambayo yanakaa na hiyo mbingu inangojea, maana ameiashiria sisi KGC. Bwana Yesu apewe sifa. So we have to. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie huyo mwenzako, yani ni lazima tutende hivyo. Ni lazima tuhubiri Injili, Kristo ajulikane. Bwana Yesu apewe sifa, maana yeye ni mwaminifu. So kanisa tuna kazi kubwa ya kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kisha unaona ile hata kama kutakuwa na yani kunaitwa nini? Hizi kama bombs zinarushwa, makobora taifa kwenda kupigana. Ya kutakuwa na vita. Hizo si mwanzo, si mwisho. But maana anasema injili ikihubiriwa, yani tukitoka na kuhubiria wengi, ufalme lazima utahubiriwa. So kila kiumbe lazima kitamjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo pale ufalme wa Mungu, yani ule mwisho utafika. So bado kuna neema kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Bado kama ni uchungu tunapitia, kama ni mambo yote yamekamilika, lakini ule mwisho bado. So ni lazima tuombe Roho Mtakatifu atuwezeshe kuzaa na wengine kanisa. Bwana Yesu apewe sifa, maana yeye ni mwaminifu. So katika hii Roho Mtakatifu anataka sasa sisi kama kanisa ama wana wa mfalme tukue tumesimama thabiti. Bwana Yesu apewe sifa. Katika imani. Ni lazima tukue na imani. Ni lazima tukatae kukubaliana na mambo, maana mambo ni lazima yatakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Yani visababu ni lazima zitainuka, lakini hiyo haijalishi, maana imetabiriwa. Lakini kwa yote ni lazima tukue na imani. Roho wa Mungu anataka tukue na imani na umoja. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tukiwa na imani hatutabebwa na ule upepo. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu maana neno linasema wengi watasalitiana, hata walio wake watadanganywa na kutoka. Bwana Yesu apewe sifa. So hii si kitu kigeni, lakini wewe namshukuru Mungu maana anasema kuna ile parable ya wheat and the tares. Bwana Yesu apewe sifa. Hata tunapowasaa saa hii, nikasema tena, si majira ya kuangalia udhaifu wa mwingine. Yeye afunaye atakuja na atavuna kilicho chake. Wewe mwenyewe tutakujua kwa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Hata tutakapowazaa watakuja hapa, tusiwatoe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusianze kuangalia watu wakijaa, tutakuwa na ya kuwaweka huru kupitia uwezo wa Yesu Kristo wa Baba yetu aliyetuwezesha. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa tutakuwa tumeambukiza hiyo roho iliyo ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wakawa wanaomba kama yeye, wengine wanafanya miujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa akawatuma wawili wawili, na hao wawili wawili wakitumwa kama Malindi walikuwa wanalipuka. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaokoka wengi, viwete wanatembea. So Kristo anataka twende tukawafungue macho. Wengi wanatembea katika giza, maana wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine ni viwete wa roho, lakini Kristo anatutarajia sisi tusimame katika nafasi ili twende tukawa, sababu sisi ni nuru, na nuru ikitembea pahali popote kuliko na giza, giza linatoweka. Bwana Yesu apewe sifa. So lazima tukue watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo alikuwa ananisaidia. Saa hii si wakati wa kusema neno ama kuhubiri ninavyohubiri bila sasa kulitendea kazi. Ni wakati wa kulitendea kazi, maana yuaja na atakuja na malipo. Bwana Yesu apewe sifa. Hujui atakuja lini. Ni juzi tu nilikuwa naangalia, nikaona mama mwingine ameamka vizuri, ametayarisha watoto pale tu anangojea wamalize breakfast, mama akaenda na akaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mama akaenda na akaenda.
Jiulize, ingekuwa ni wewe Kristo akuja, nilikuwa nauliza sasa ningemwambiaje? Bwana Yesu apewe sifa, maana anakuja, lakini ile matendo tutakuwa tumezaa, hiyo ndio itatuwezesha tufike kwa Baba, na hatutaweza bila huo utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kisha vile vile anataka tuwe na roho wa utabusi. Bwana Yesu apewe sifa. Tukuwe na roho wa utabusi, maana majira siyo haya. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu, hata ukiingia kwa TikTok, kila mtu ni prophet. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na roho wa Mungu utakuelekeza kwa yule aliye wasawa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ufalme wa Yesu huwa haujichanganyi. Bwana Yesu apewe sifa. Kutakuwa kama smart. Na ndio maana tunaambiwa tukuwe na roho wa utabusi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na roho wa utabusi utaweza kujua hapa kuna Mungu kweli. Na ukiwa na roho wa Mungu utaweza kujua mambo mengi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata katika hizo doctrines ambazo yani zinafundisha mambo ambayo sio. Ukiwa na roho yani wa utabusi, Kristo atatuwezesha. So namba 1, nataka tukue na imani. Namba 2 ni tukue na hiyo roho ya utabusi. Ya tatu ni tuwe na upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Kokote Kristo alienda akasema na mpendane, na waamuru tena mpendane. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mkipendana na mkishikana na mkienda mkizaa matunda, mkiniomba lolote lolote lolote, nami nitasikia, na nikiwa juu mbinguni nami nitawajibu. Upendo ni zaidi ya yote. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na upendo wa Kristo umetufaa. Tulio kutoka pale nje tumeona ile neema tunapata. Ukifika maana tuko kitu kimoja, Kristo anafanya njia, hakuna kung'eng'ana. Hata Waislamu wanaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuwa tu yani uwaja uko tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii ni wakati wa mama tuinuke, wazee tuinuke, vijana wainuke. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu maana ametufungua macho na ametupatia mwelekeo kama huu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yeye ni mwaminifu. Haleluya. Ingine ni tukafanya matendo ya wema. Bwana Yesu apewe sifa. Compassion. Kupitia pia kusamehe. Lazima tusameheane sisi kwa sisi na tukue na umoja. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwatende matendo mazuri. Aliyejaa, aliye hana nguo tuwafike. Bwana Yesu apewe sifa, maana yeye ni mwaminifu, atatuwezesha. Lakini katika hiyo hiyo hali nataka tuangalie katika kitabu moja. Pale mwenzangu, kwa wakati wako utaenda usome yote, taruka. Anza hapo 3.
Soma.
Na iko ndio next to Revelation.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaponye
Niwaonye.
kwamba mushindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Nao humkana yeye aliye peke yake, Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Fika hapo pastor, alafu tutaendelea. Hapa unaona venye I think Paul alikuwa anamwandikia huyu Jude. Bwana Yesu apewe sifa. Anamwambia wapesi, we have to, ni lazima tushindanie imani. Hiyo nimeiongelelea. Lakini point hapo kwa 4 inasema kwa maana kuna watu wanaojiingiza kwa siri. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kila huduma, hata kumbe si saa hii, walitabiriwa kutoka kitambo, nao ni makafiri. Na ndiposa tunaambiwa tukuwe na roho ya utambuzi ya hiyo hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukuwe na roho wa utabusi, maana watu hao ndio wapinga Kristo, huwa wanabadili neema ya Mungu wetu Kuwa ufisadi. Bwana Yesu apewe sifa. Nao humkana yeye aliye pekee Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Watu hao huwa wako katika ministry kwa siri. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hao ndio huwa ni mwimba. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa tunaambiwa hatutawatoa sisi, lakini tutawaacha tukue pamoja, maana mwenye kuvuna ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndiposa nataka Roho wa Mungu akufungue macho, wewe mwenyewe ujue imani yako iko wapi, usibebewe akili. Bwana Yesu apewe sifa. Simama na miguu yako kwa imani, maana Kristo kumbe hata haikutokea hata kwa ndugu zetu kina Petro na nani walikuwemo. Bwana Yesu apewe sifa. Na huwa wako kwa siri, wakiangalia kila kitu, wanapinga chini ya maji, wanapinga, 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 ili wanamkana Yesu Kristo. Hakuna kitu kema kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza huwa wanajifanya ni wazuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ona, wacha tuone hawa watu wana tabia gani. Si mimi nasema, ni maandiko. Hata nilishangaa kuyaona hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor, nisomee tena sababu
Lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua na mambo wayatambuayo kwa asili wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili. Ole wao, kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika, yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zipoteazo, ambao weusi wa giza ndio abiba yao waliowekewa milele.
fika hapo mwanzo, Pastor. Bwana Yesu apewe sifa. Posa tunaambiwa tufungue macho ya kiroho ili tukawajue. Bwana Yesu apewe sifa. Usio unabebewa tu akili na mambo watabuayo kwa asili wajiharibu kwao kama wanyama wasio na akili. Hata wanaitwa wanyama wasio na akili. Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini. Umeona venye wanaambiwa na kulifuata kosa la Balaam pasipo kusijua, kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. 12 nasema watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja na nani. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona watu hawa ni miamba yenye hatari katika, hata wako katika tu kwenye tunafanya party. Tafadhali usilale, amka tu. Bwana Yesu anakula na wao lakini wanafiki tunaambiwa tujilinde na wao katika hii habari ya kufanya evangelism. Lazima tutakutana nao, wengine watakuja, lakini wakikuja tukuwe na roho wa utabusi, hata kama tumewazaa Na kama wamekuja Kristo amewaita wenyewe, watakuwa molded na ile roho itatoka. Bwana Yesu apewe sifa. So katika ile kuwa molded lazima tukue macho kabla yule wa kukaa atakaa, maana watakuja tu, lakini akiwa yani katika ile pamoja nani wakijirisha pasipo hofu, ni mawingu yasiyo na maji, yani ni mvua tu. Unaona, yani huyo mtu anakaa yani ako na tumaini, lakini ukiingia ndani ameozana, hakuna hata maji, hakuna neno, hakuna upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna umoja, ni utengano tu ndani yao, maana ni mbegu ya kwingine. Watu kama hao Kristo anatufungua macho katika majira haya, tujitenge nao, maana ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwao na upepo.
Uliza mwenzako, wewe utachukuliwa na upepo. Hapo ndio nikafunguka macho. So katika kila kanisa ama hata wakati huu upepo lazima utakujia kanisa. Baraka akawa anasema suluhu si kutoka hapa ukaenda kanisa ingine. So siri ni kusimama na kumjua Yesu Kristo wako mwenyewe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe si kila kitu haya, na ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukiambiwa Alice alikuwa ni kama na Bwana Yesu apewe sifa. Ukiomba utakuwa na ile roho ya utabusi, utajua huyu tuko pamoja, lakini kuna pahali simuoni vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ule upepo hautakubeba, maana kanisa yafai kuwe pale. Yesu Kristo alikuwa na ile boti venye ilitingizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama liko katika kuangukia, wewe unatoka unaenda, ikirudi sawa ndio utarudi, ikiwa stabilize ndio utarudi, unakimbia ile mawimbi. Lakini Kristo anataka tukue na umoja katika nyakati zote, katika kustahamili kote. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo anataka tuwe na mizizi ya imani, tukue rooted. Si kila upepo unatubeba. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kidogo inakubeba kanisa, unatoka, unaasha Kristo, unaenda kuangamia. Maana unafuata hata hujui ni nini unafuata huko nje. Hujui ni nani huyo anafuata. Saa hii majira sio. Soma neno, ambia Mungu akusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia Roho wa Mungu niko mahali hapa, maana huyo ndio tuliyeachiwa. Nabii akasema hajawahi soma pahali akasikia ule roho alirudi. Ni yeye anatusaidia hata sasa. Bwana Yesu apewe sifa. So kanisa na kufungua macho. Jua Mungu wako kivyako, inua imani, soma neno. Usikuwe kila upepo ukija wewe unabebwa, unatupwa, unatapikwa mbali. Na ndiposa akasema na lile kanisa la mwisho lile nilodokia ama ni gani ile ambayo si moto si baridi, ambao pia nabii amekuwa akizungumzia, Roho wa Mungu amekuwa yani tukue ni watu wanaeleweka, tukue tuko rooted in Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Mizizi yetu imeingia ndani ndani. Tukue tayari saa zote, vita ikitokea tukue jeshi kuu, si kumwacha mmoja amehang anashikilia nini, ikirudi nomo ndio unarudi. Hapana, tusimame, maana watu hao ni lazima watakuja. Hata kwenye utatoka uende ni lazima watakuweko. Bwana Yesu apewe sifa. Maana walikuweko hata nyakati hizo. Hata nilipokuwa nasoma hapa hata nilikuwa nastuka. Ya, kumbe si saa hii. Nilikuwa naona ni kwetu tu, kumbe hata wakati huo wakina Petro walikuweko. Bwana Yesu apewe sifa. Washukuliao na upepo ni miti iliyoputukika, isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili, hata si mara moja. Miti iliyokufa mara mbili, hiyo ni gani? Na kizungu inasema aje hapo kwa kukufa mara mbili na kung'olewa kabisa? Yaani wewe uking'olewa unang'olewa kabisa. Unang'olewa na watu ambao tunaambiwa hata hawana akili hapo juu. Si mimi nimesema. Unang'olewa, lazima ukuwe na mizizi ya Kristo, ya imani, ujijenge katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika yaliyotoa aibu yao wenyewe kama pofu. Yaani hao ni mawimbi tu, ni nyota sipoteao, hata hawana nyota kabisa. Hawana nyota, ni nyota ya kupotea. Ni watu hao tunaambiwa tujitenge nao, tukue tayari kuwatambua, ambao weusi wa giza ndio akiba yao walioweka milele. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona venye tunaambiwa, lakini nataka nikuonyeshe venye Kristo anataka tukue. Basi nisomee 17.
Watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida.
Fika hapo mwanzo, unaona? Watendao kwa tamaa zao na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi. So katika kunungunika pale ni kiburi. Ambia mwenzako usiwe na kiburi. Mungu akuinue na akuwezeshe roho ya kiburi itoweke kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwambie mwenzako unapoambiwa kitu hapa na mchungaji ama na askofu ama na yeyote yule katika grupu yenye tuko hapa ama na mzazi wako, unaponung'unika, so ni kiburi na tutawala. Bwana Yesu apewe sifa. So hata nimekumbuka kitu ingine. Juzi nikawa ninaangalia hizi mitandao. Tumemalizana na hao watu wenye kupendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Yaani wao wanajipenda tu, ni watu wenye wanapenda cheo kwa sababu wanataka kakitu. Lakini tuachane na hao. Twende 17. Pastor nisomee.
Wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu, wasio na roho. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mupate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mukilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Amen, amen. 20. Bali nyinyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkigojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na shaka. Sasa hapa ndio evangelism tunaendelea kuambiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuende tukawahurumie hao waliofungwa. Ndio nimekasema wanatembea macho iko wazi, lakini wamefungwa katika vifungo. Watajuaje kama hatutawahubiria? Wataokokaje kama hawajamjua huyu Yesu Kristo? Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa tuwahurumie na kuchukia hata vazi iliyotiwa uchafu na mwili. Yeye awezaye kuwalinda nyinyi mjikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Kristo ndiye atakayetuwezesha katika hayo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Tuweze kusimama na kuwahurumia wale wengine, lakini lazima tuamue. So nitapitia yenye Roho Mtakatifu anataka sisi tuwe tayari. Yaani anataka tukayafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Mmoja ni kuresist uongo katika nyakati hizi. Resist deception. Ingine ni tukakuwe na uvumilivu. Tumesoma maandiko, tumeuona. Tukuwe na uvumilivu, endure to the end katika nyakati hizi. Keep love burning. Huu upendo uendelee sana, si sahi, uendelee sana. Not to be weary. Yaani tusikuwe wanyonge. Tukae watu wa ku reproduce. Be spiritual alert. Antena zetu zikuwe zimefunguliwa katika nyakati hizi. Tunapoenda kufanya ama tukiwa katika kanisani nyakati hizi, lazima tukuwe na hizi vitu. Watch carefully.
Live holy, be prayerful. Time to defend true gospel. Ni wakati wa kutetea injili iliyo ya haki. Kuhubiri habari njema kwa mataifa yote. Spread good news to all tribes. Habari ya ufalme wa Yesu Kristo. Keep love alive. Huu upendo yani ukuwe ni upendo ulio hai, si upendo unaozimia kwa majira, kwa sababu ya upepo wenye nimekuwa nikisema. Naona kama nimemaliza. Na umoja, na si kusema tu saini tulitendee neno kazi, sababu mawimbi ni mengi. Kristo alikuwa ananifungua ananionyesha ile mawimbi inakuja hata hatujaanza, maana tuko katika nyakati za mwisho, na ni lazima tukue na umoja na mizizi yenye imekita, ili watoto tunaozaa nao wataweza kuwa kulast, watakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. So kanisa, ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kuhubiri injili njema kwa mataifa yote. Hajasema ni Wakikuyu tu, ila tu ni wakati wa kupeleka hii habari njema. So unapoitwa mahali hapa, na tafadhali kama uko free, vijana.